Sababu Paula hana nyota ya kusema Marioo anaweza kasafiria nyota ya Paula, hana hiyo nyota. Umenyelewa? Mapenzi yale ya Marioo, muziki hamna.
Ati
Sasa wameshindwa baba zao hawa. Marioo kashindwa babako Harmonize. Kashindwa Rayvanny. Wewe utaweza? Wenzako wamesomesha Uturuki huko.
Zabi ya tamu.
Mzee wa bia tamu. Anatakiwa ajitafute kwanza, ndo aanze kupalamia palamia mibuyu.
Jipange.
Sasa wewe bado hujajitafuta unataka mpapai, utauweza? Ukidondoka na mpapai ukienda katikati unanesa tu chini. Hii brand ya neno Marioo itarudi kwao chap kwa haraka. Kitendo cha kuwa na huyo mtu. Issue sio mapenzi. Issue je, biashara hapa itaenda? Ndio ninachofia mimi. Kwa sababu si Marioo ni msanii wetu, tunampenda.
Kwa hiyo ni business, je, itatembea?
Issue ni hizi biashara zitaenda. Issue sio mapenzi.
Unaona Marioo bado hajamhonga range Paula
Hana uwezo wa kumhonga range.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Marioo anatakiwa aachane kwanza na upumbavu alioanzisha hapa katikati. Kule Marioo ndo mnaenda kumsahau kabisa.
kule kwenye mapenzi.
Marioo kwa sababu ukimwangalia Marioo na mfumo alioanzisha ni vitu viwili tofauti. Sawa? Marioo sio mtu wa bato na mapenzi. Haya mambo ya mapenzi ni mambo ya Diamond na Harmonize. Mwambino alikuwa anacheza na akili za watoto wa kike, alifanikiwa.
Mwambino.
Yeah. Hamna mtu ambaye atoi 1 mia kwenye mapenzi kama Diamond.
Kwa hiyo Marioo anakwama hapa alipoingia.
Marioo na huu mfumo alioleta hapa, huo mapenzi ni vitu viwili tofauti. Aendani kwanza toka tulivyoanza kumjua. Marioo hana skendo skendo za ujinga ambao muanzisha sasa hivi.
Ndio ameanza sasa hivi.
Ndio nakwambia sasa toka ameanza kutoka kimuziki Marioo umeshaanza na utaira wa mapenzi. Ushaanza na ujinga ujinga wa mapenzi hapa katikati, mambo mlemletea figisi figisi, mimi manzi mimi manzi mimi manzi. Au sio bana? 80% mapenzi sio kitu kizuri, haswa kama hauna pesa.
Lakini nimeona Marioo amepongezwa kuingia kwenye mapenzi na Paula.
Wale mpongeza wajinga hawamtakii mema. Nyinyi subirini yai linavyotaka kudondoka juu. Wewe yai linadondoka. Likifika chini hapa hamna kiini cha yai, hamna cha yai. Nyinyi subirini muone. Wewe chukua hii, Dingano naongea hapa. Mapenzi yale ya Marioo, muziki hamna.
Ati
Sasa wameshindwa baba zao hawa. Marioo kashindwa babako Harmonize. Kashindwa Rayvanny. Wewe utaweza? Wenzako wamesomesha Uturuki huko.
kwa hiyo mzee wa Biatamu amepigwa za kichwa.
Pale sasa hivi kuna double kick chungu. Au kuka. Unajua kuka? Kuka. Unajua kuka au double kick? Kuna pande fulani hivi nikipitaga hivi kuna wajinga wajinga fulani ni oya bwana Dingano nakwaje bwana tu na wakutaga pale wauno umetulia hapo. Oya hiyo kuka akiipiga akiitia pale mdomoni. Utasema jamaa anataka kudondoka, yani chuma kife.
Zile double kick zile.
Kumbe ndio sare yake anaipata. Ah, sema mwanangu zile pombe hapana. Kwa hiyo pale hamna bia tamu. Hamna mapenzi matamu. Bia tamu mchezo. Bia tamu ishaisha.
Lakini Marioo anatamba naye kuwa na Paula.
Issue sio kutamba, issue ni kwamba Marioo na kipato gani kuwa na Paulo? Kwanza Marioo ni mtoto mdogo sana.
Marioo ni mtoto.
Ni msanii mdogo sana kwenye underground.
Mzee wa Biatamu.
Mzee wa bia tamu. Anatakiwa ajitafute kwanza, ndo aanze kupalamia palamia mibuyu.
Jipange.
Sasa wewe bado hujajitafuta unataka mpapai, utauweza? Ukidondoka na mpapai ukienda katikati unanesa tu chini.
Kwa hiyo Marioo bado hajajipanga huyu.
Mtafute Marioo, nenda kampe ushauri nyi waandishi. Mtakuwa muwape ushauri wasanii. Pale kakurupuka.
Lakini ana washauri wake.
Mapenzi ndugu yangu na ushauri. Wewe vipi bwana? Kuna mapenzi management anakaa pembeni. Hahusiani kabisa. Wewe sema Makonda anavyopewa pewa kuna mapenzi yake. Chopa akiongea ambia, wewe simamia muziki, huku niachie mwenyewe.
Au unamuonea wivu Marioo?
Kwa hivyo
Unamuonea wivu Marioo kuwa na Paula?
hapana, mimi siwezi kumuonea wivu msanii yote kuhusiana na mahusiano. Ila je, una mahusiano ya asilimia gani au ya asilimia ngapi? Mahusiano ya Marioo pamoja na Paula, kwa sababu tumeshaelewa kwamba watu ni watu aina gani. Yaani issue ni kwamba tumeshajua kwamba hawa watu wapo kibiashara, hawapo kimapenzi, hawapo kilili ile.
Tamani kumuona Paula anabeba mtoto wa Marioo.
Mwenyezi Mungu usitaki, yani naweza nikapiga hata dua kwa Mwenyezi Mungu hapa sasa, naweza nikapiga albadili sasa hivi hapa. Yeah, maana mimi kidogo hiyo elimu ipo mkichwani.
Siwezi kufurahia Marioo anazaa na Paula. Ninachokiogopa mimi sio kuzaa na Paula. Ninachokiogopa mimi sio kuwa na Paula. Ninachokiogopa mimi sio kwamba hawawezi kuwa wapenzi. Ninachokiogopa mimi, hii brand ya neno Marioo itarudi kwao chap kwa haraka. Kitendo cha kuwa na huyo mtu. Issue sio mapenzi. Issue je, biashara hapa itaenda? Ndio ninachofia mimi. Kwa sababu si Marioo ni msanii wetu, tunampenda.
Kwa hiyo ni business, je, itatembea?
Issue ni hizi biashara zitaenda? Issue sio mapenzi. Whozu iko na Wema. Issue ndogo tu. Lakini je, Whozu biashara itaenda?
Na kule kwa Whozu na Wema Sepetu.
Tumekuja kugundua kwamba Whozu biashara inaenda kwa sababu Wema Sepetu ni mtu fulani. Wewe Wema unafikiri Whozu Wema atampa nini? Kwa hiyo Wema mwenyewe kaamua tukiwe na huyu Blazameni basi. Sawa bana. Kwa hiyo maana yake kwamba Whozu anafaidika kitu fulani.
Kwa Wema.
Whozu pale hafaidiki na penzi, hapana. Anafaidika na nyota ya Wema Sepetu. Ndio maana Whozu sasa hivi anaonekana msanii mkubwa. Wanamwangalia sana mtandaoni, wanamtafuta sana nchi tofauti tofauti kwa sababu yule alikuwa na Wema. Sawa. Kwa sababu Wema toka long time, Wema wewe huwezi kumtongoza. Au sio bana? Kwa sababu huna cha kumpa, huna cha kumwambia. Kwa hiyo Whozu pale amefaidika na nyota ya upepo na nani? Ya Wema. Kwa sababu ule upepo wa Mwambino, upepo wa nani ndio upepo wa Wema. Kwa hiyo Whozu kidogo pale amekuja kuchukua bato lile la nyota. Mapenzi yapo tu. Au sio bana? Ametoka kwa Tunda, huyu ametoka kwa, au sio bana? Sasa je, ndugu yetu wewe Marioo, unafuata nini kwa Paula? Upepo hana, biashara hana, pesa hana. Amefuata nini? Hebu niambie.
Marioo ndo kazima pale.
Ndio nakuuliza hapa, amefuata nini kwa Paula Marioo?
Basi wameingia kwenye mahusiano. Kwani wewe unapomfuata demu, unapomfuata
Wewe kama mwandishi nisikize ninavyokujibu. Sawa? Nimekuambia Whozu na Wema kuna kitu tunakiona. Sawa?
Whozu na Wema.
Yeah. Lakini je, mdogo wetu Ndanguchiro na Paula kuna kitu gani unakiona? Kama mwandishi unaona jicho la tatu.
Jamani, comment hapo chini mnaona nini kwa Marioo na Paula?
Whozu anasafiria nyota Wema Sepetu na tunaona hilo swala. Na Whozu muziki wake sasa hivi umeshafika kidogo hatua fulani. Alikuwa anaimba imba utaila tu. Alikuwa anachekesha ile mbingisa. Lakini sasa hivi anaonekana anachokiimba ni nini? Mafans wanamuelewa. Mafollowers wa Wema Sepetu wote wako kwa nani? Kwa Whozu. Au sio bana? Mashabiki wa Wema Sepetu wote wapo kwa Whozu. Sasa ndugu yetu huyu
Marioo
amefuata nini kwa Paula?
kapenda kijana.
Kapenda.
Wanasema moyo ukipenda unatua popote pale.
Paula atamsaidia nini Marioo? Nikuulize wewe. Zaidi ya
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Labda kati ya Marioo na Paula nani atanufaika na mapenzi haya? Marioo na Paula, nani mnufaika?
Paula. Paula wewe ujue.
Paula atanufaika pale.
Paula anakuja kumaliza wallet anapita hivi. Katoka kwa Rayvanny kamaliza wallet mpaka akashindwa kutoka Wasafi. Alivyoachana naye Rayvanny kajitafuta amepata pesa. Ndio huyu mnayemuona sasa hivi.
Kwa hiyo Paula mnufaika.
Wewe umeona hata Kajala kaenda kwa nani, kwa Harmonize kafanyaje?
Atanufaika.
Sasa
Unaona Marioo bado hajamhonga renji Paula.
hana uwezo wa kumuonga range.
Marioo hana uwezo wa kumhonga renji Paula.
Hana hela. Wewe unajua range?
Lakini Marioo ukimwangalia wakiwa wamekaa sehemu na Paula wanaonekana wapo kwenye mahaba mazito. Huoni zile clip zao za Instagram?
Clip naona. Si umeniuliza range? Hana hela ya kumpa range yule. Na hata kama akawa nayo, Marioo sio fala wewe. Ameona kabisa mjomba Kimbulu kule ameondoka na range kule. Naye afanye upwagu na upaguzi huo. Wewe utafanya. Sema ninachomhofia Marioo, issue ni kwamba mziki wake utaenda wapi? Yaani issue ni mziki unaenda wapi? Sababu Paula hana nyota ya kusema Marioo anaweza kasafiria nyota ya Paula, hana hiyo nyota. Umeelewa?
Paula anamwahidi vitu vingi sana Marioo. Kwamba nitakupenda Marioo mimi Paula.
KO hizo. Mwisho wa siku anapamba kati kalala. Watu oyo.
Oyo.
Mimi namuonea huruma sana huyu mtoto. Anaacha kufanya kazi, anajiingiza kwenye mahusiano ya mtoto kama yule. Subiri uone. Tunashindwa kumkuta cha moto. Kilichomtoa kanga manyoya Rayvanny, kilichomtoa kanga manyoya Makonde wetu. Naye subiri uone.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania